Atakuja kueleza nini? Atasema kwamba wale wamefanyaje? Ujue mpira unaenda kisasa.
Guys.
Hauendi kwa kusema kwamba mechi saa 10. Ushaelewa? Mpira unachezwa muda wowote, isipokuwa kwamba umejipangaje na ule muda. Je, sasa kama wewe mwenyewe hujazoea kucheza saa 10,
Kwa hiyo mtu akianza kuchagua muda una maana huyo hoi.
ina maana kwamba huyo ni hoi.
Kaka,
Wao wanasema gari limewaka. Mimi nasema hivi gari halijawaka. Lile gari lilikuwa liko mlimani likawekewa kigingi. Kwa hiyo walivyoliachia likateremka, wakajua katari hili gari limewaka, lakini bado.
Tutajua wapi sasa kwamba bado?
Sasa ukitaka kujua njoo Jumanne.
kaka, mzee Mashuka, nakwambia hakuna mechi ya Simba na Mwarabu imechezwa saa 10 akatoka salama.
Naam, naam.
Hakuna.
Sasa hivi una imani na timu yako?
Sasa hivi mimi imani timu yangu ninayo.
Lakini mwanzoni hapo ulikuwa ukiwaka ukisema bwana watu waondoke. Sasa hivi amekuja.
Mwanzoni nilikuwa nawaka kwa sababu viongozi wa Simba ni kama wazazi wetu. Walimtafuta fundi wa nyumba kujenga nyumba. Ile nyumba inapojengwa hata sisi sote tunaiona kwamba nyumba hii inajengwa, mbona kama inapinda pinda kujua kwa tukuelewele. Jamani wazee, huyu mjenzi mnampa nyumba hii, mbona nyumba anaikosea? Kaambia huyu mwache kwanza, mbele itanyoka. Itanyoka. Hii itanyoka wakati hii tunaona kabisa hii nyumba hii imepinda pinda tayari, itanyoka vipi? Ananyosha kwa pasi kwa nini?
Kwa hiyo benchi kama wanyoshea.
Benchi kani kitendo mimi kitendo cha kuletea benchi la ufundi ambalo limenyoka, benchi la dunia, maana benchi la dunia sio la CAF au sio la Afrika. Lile benchi la dunia. Baada ya kusema bwana Benchika na watu wake wako Tanzania wamechukua Simba. Mimi pale nikasema sasa ugomvi na viongozi wa Simba umekwisha.
Kwa hiyo Mangungu wabakie.
Mangungu abaki, Twageni abaki na bosi wetu abaki.
Na wachezaji sasa sio wachezaji tena.
Na shida mimi sikuwa na shida na wachezaji. Mimi nilikuwa na shida na benchi la ufundi. Kwa sababu nikiangalia wachezaji, yani hata dakika 90 uweze kukimbia hawana. Hata dakika 40 zile wakikimbia. Unaona ya?
Jana alikuwa anakimbia.
Sio kuanzia jana, kuanzia mechi na wale nani wale hata Botswana wale mechi na Wydad, unaona kwa wachezaji hawa wana mwelekeo sasa hivi. Hata kama ukapa mechi ukapa dakika 200 wanao uwezo kukimbia, lakini kipindi kile walikuwa wanaweza kukimbia dakika 10 dakika 30 tu.
Kwa hiyo sasa hivi haina haja hata ya usajili mpya.
Usajili? Usajili kuna mtoto nje kumwangalia hapa leo. Yaani uje wote huu mechi ya Yanga, sije kuangalia Yanga. Nimekuja kuangalia mchezaji mmoja anaitwa Chasambi. Yule bwana unajua ukipata wazawa mawinga wazawa wanafanya kazi mbili. Wanakwenda mbele na kurudi nyuma. Yaani kama winga kwa namba 3 anamsaidia namba 3. Ukimpata Kibu namba 2 anamsaidia namba 2.
Mzee, mbona umeshikiza kichwa? Umemkubali yule yule?
Sio.